Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Treni ya umeme Tanzania. Reli ya kisasa ya standard gauge kwa ajili ya treni za umeme inaelekea ukingoni kukamilika. Kampuni ya Yapi Merkezi kutoka nchini Uturuki imeleta teknolojia mpya kabisa. Je, unajua taaluma moja lina uzani wa kilogramu 380? Kwa hivyo sasa, wakati wa utandikaji huwa kuna mashine maalum za utandikaji kama hivyo. Jiji la Dar es Salaam litang'ara na kupendeza. Morogoro to Dar es Salaam watu watatembea kwa lisaa na nusu. Dar es Salaam to Dodoma watu watatembea masaa 3 mpaka 3.5 tu. Kampuni imejidhatiti na ujenzi unaendelea. Wakati ujenzi ukiendelea, mambo mbalimbali yamekuwa yakifanyika. Kamati mbalimbali na watu mbalimbali wamekuwa wakitembelea site kuona nini kinaendelea huko kunako ujenzi wa hii reli ya kisasa ya Standard Gauge Railway. Unaambiwa kamati ya bunge ya viwanda na mazingira pia ikatembelea huko. Twende tukaone.
Umbali wa kilomita 22 kutoka Dar es Salaam wanapaita Pugu. Kama ambavyo unashuhudia, huu ni mlima mtazamaji ambao unapatikana maeneo ya Pugu. Mlima huu mtazamaji umekatwa mita 70, zaidi ya mita 70 kwenda chini ya ardhi ili kupata usawa wa tuta la reli. Na mtazamaji, kikubwa kinachozingatiwa hapa ni mazingira. Tunatunzaje mazingira katika mradi wetu huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amewekeza fedha nyingi za Watanzania walipa kodi kutujengea reli ya kisasa ya standard gauge. Unapokata maeneo kama haya tunaita cutting ama pasua, lazima udongo huu unaweza ukameguka na kurudi chini. Kinachofanyika mtazamaji ni kwamba sasa wanapanda nyasi ili kuweza kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Mtazamaji, leo TRC, Shirika la Reli Tanzania TRC limepokea ugeni wa kamati ya viwanda na mazingira ambao umekuja kuangalia namna ambavyo mazingira yanazingatiwa katika ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Kamati hii imeanzia makao makuu ya shirika la reli kwenye ukumbi wa mikutano. Wakapewa maelezo kuhusiana na mradi unavyokwenda ambao mpaka sasa tupo zaidi ya asilimia 75. Mtazamaji, ndipo safari ikaanza ya kutoka hapo ofisini TRC kuja maeneo ya stesheni, tukaendelea mpaka kufika hapa kilomita 22. Mtazamaji, meneja mradi ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, huyu ni mhandisi Machibya Masanja, anaelezea kuhusiana na eneo hili ambalo mtazamaji mazingira yake yanapendeza. Tumsikilize Machibya.
Hili eneo katika ujenzi wetu wa Dar es Salaam Morogoro ndio sehemu ambayo tumekata depth kubwa ya mita 77. Tulianzia kule juu. Na kulikuwa na swala moja wanaulizia wabunge, challenge ya erosion. Ukiangalia kuna hizo waya, hizo mesh hizo tunaita geogrid material. Kwa upandaji wa nyasi tunaziunganisha pamoja na hiyo tunaianchor. Kwa hiyo swala la udongo kuporomoka tutakuwa tumelizuia. Ukiangalia ile kuna layers 1, 2, 3, 4, 5. Na katikati ya kila layer kuna drainage kama hizi unazoziona. Kwa hiyo maji yanayotoka kwenye hii layer yanaingia kwenye drainage yanachukuliwa. Na kila benchi ina drainage yake kwa ajili ya kucontrol erosion na kustabilize hili eneo letu.
Mtazamaji, mwenyekiti wa kamati ya viwanda na mazingira amezungumza na wanahabari kuhusiana na namna ambavyo mradi unavyokwenda, lakini je, mazingira yamezingatiwa? Tumsikilize.
Zima yetu, kamati yetu iko kazini. Tunatembelea maeneo yote yanayohusiana na viwanda, biashara na mazingira. Kwa siku ya leo ratiba yetu ni mazingira. Yanahifadhiwa vipi, sheria zinazingatiwa vipi, yanatunzwa vipi kwa faida ya miradi mikubwa kama hii. Kwa zima yetu leo sisi hapa ni mazingira, kama bunge inayoshughulikia na mambo ya mazingira.
Mmepewa ripoti ya ujenzi pamoja na kwamba mnaangalia mazingira, lakini vipi ujenzi mnauonaje kama kamati?
Ujenzi tumeupongeza kwenye kikao cha ndani, unakwenda vizuri, spidi yake ni nzuri, na Mungu akijalia mwaka huu kabla haujaisha reli itakuwa imekamilika kipande cha Dar es Salaam Morogoro. Kwa maana hiyo tumepongeza, lakini changamoto zilizopo lazima zianze kuchukuliwa hatua haraka iwezekanavyo.
Mtazamaji, kwa upande wake mkurugenzi wa NEMC, ambao hawa mtazamaji ndio wana kazi kubwa ya kusimamia mazingira, amezungumza na wanahabari, huku mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC akizungumzia ujio wa kamati hiyo na maelekezo ambayo kamati ya viwanda na mazingira imetoa.
Mazingira kama tulivyokwisha yaona wote ni mazingira ambayo ni mazuri, wamejitahidi hao mabwana kufanya EIA ambayo tuliipitia, Lakini tumepewa maagizo ya ziada na kamati ya kudumu ya Bunge kujaribu kuangalia kwa undani zaidi hasa haya maeneo ambayo ni hatarishi. Kama mnavyoona hapa, hili eneo ni eneo ambalo wamekata ukuta kwa sehemu kubwa sana, wamekwenda karibu mita 77. Maeneo kama haya ni maeneo ambayo tunasema ni hatarishi au riski kwa ajili ya huu mradi ambayo tumeagizwa kwamba tuyafanyie utafiti wa ziada wa ndani zaidi, na hilo tumelipokea na tutaendelea kulifanyia kazi mara moja.
Tushukuru sana kamati ya viwanda na mazingira. Najua leo umekuja kuangalia mambo ya mazingira, na unapozungumzia mazingira kwa mradi mkubwa kama huu, sustainability yake kwenye mazingira. Kwa hiyo kuna sheria namna ya kutunza mazingira, lakini tunapokuwa tunapita mahala tunapita kwenye mapori, kuna utaratibu kwamba nini kifanyike. Na ndio maana unaona kwa mfano kama sasa hivi hapo tunarudishia, tunatumia natural greenish badala ya kutumia concrete ambayo haiko friendly, lakini vile maintain inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa sisi tuishukuru sana kamati kutukumbushia katika hilo. Najua kuna maelekezo ambayo yametolewa vile vile NEMC tuwe karibu nao sana kuhakikisha kwamba maeneo ambayo tunafikiri ni hatarishi kidogo tuna kwa sababu wenyewe wana utaalamu zaidi kuliko sisi. Lakini cha msingi ni kwamba hii ni nchi yetu. Kwa hiyo kama ni maelekezo yanatolewa kwa nia njema kuimarisha kile ambacho tumekifanya au kukiboresha zaidi.
Tunapozungumzia mazingira katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge kwamba yanazingatiwa, basi hii ndio maana halisi kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. Eneo hili mtazamaji, treni itakapoanza uendeshaji mwaka huu litakuwa ni moja kati ya eneo la kuvutia. Kwanza mazingira yake yalivyo mazuri, lakini pia hata namna ambavyo usanifu ulivyofanyika hapa katika ukataji wa eneo hili. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.